Na kwa sababu ni bao lake la 15, ni bao moja nyuma katika mabao ambayo alimaliza msimu jana, kwa maana mabao 16 kwenye ligi ya kandanda NBC, wakati ambao George Mpole alipofanikiwa kuchukua kiatu cha dhahabu kwa maana cha ufungaji bora akiwa na mabao 17 katika msimu jana. Ushindi wa leo kwa Young Africans unaendelea kuwatengenezea nafasi ya kusogea zaidi, kwa maana ya kutengeneza wigo mkubwa zaidi na mtu ambaye anamfuatia, kwa maana ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. Sasa ukijaribu kufanya makadirio kwenye mahesabu, Young Africans ni kama anahitaji alama 25 kutoka hivi sasa ili aweze kutetea ubingwa wake wa ligi ya kandanda. Kama akipata alama 25, maana yake atakuwa na amefikisha alama 78. Ni alama ambazo Simba hatoweza kuzifikia hata kama akifanikiwa kushinda michezo yake 11 iliyobaki katika ligi ya NBC. Hesabu zikibaki hivyo, kama Simba atashinda mechi zote, sivyo basi alama zinaweza kushuka, na inategemeana na wananchi pia. Kama naye atafanikiwa kushinda, maana yake alama zitasimama katika eneo hilo. Ni wapi ambako Young Africans leo wamefanikiwa ndani ya kiwanja, Omari, kiasi cha kupata matokeo mbele ya Ihefu kutoka Ubaruku Mbarali pale Mbeya?
Kwanza Yanga ukitazama namna ambavyo leo wamecheza, ni dhahiri shahiri kuna kitu ambacho kilikuwa kinahitajika. Maswali yalikuwa ni magumu kipindi cha kwanza kwa timu zote mbili, kwa maana kipindi cha kwanza kikimalizika kwa sare tasa, kwa maana hakukuwa na bao, lakini second half inawezekana pia mentality ya wachezaji wa Ihefu walianza kuamini kwamba tunaenda kutoboa. Kuna muda unaona kabisa Ihefu walikuwa wako vizuri na namna ambavyo walikuwa wanacheza. Ilifika mpaka dakika ya 60 nikamwambia Kimwaga mechi sasa inaenda kuwa nzuri na pressure inaenda inaongezeka kwa upande wa Ihefu, sio kwa Yanga, hata kama Yanga alikuwa hajapata matokeo. Tazama ambacho amekuja kukifanya coach ama benchi la ufundi la Yanga. Aliingia mtu kama aliingia Mbundo Dickson, aliingia Kennedy Musonda, ingizo jipya kwa Young Africans, Mudathir yeye alianza.
Dickson, yeah.
Tazama baada tu ya kuingia kwa baadhi ya wachezaji ni kama kasi ilibadilika, yani kila kitu kikawa kimeenda tofauti. Ni kama kuna kitu ambacho kiliongezeka kwa kiwango kikubwa. Pressure ambayo ilipigwa, yani nadhani baada tu ya Yanga kufanya mabadiliko hazikuisha dakika 10 Yanga akawa amepata bao, kwa sababu pressure ambayo ilikuwa inasukumwa ilikuwa ni kwa kiwango kikubwa sana. Kennedy anaingia tu anashambulia, anapiga mpira unatoka, lakini ukiachilia mbali kwa Kennedy Musonda, Mayele anashambulia ya kwanza, golikipa anaenda anaucheza mpira, kabla hajarudi Yanga wanapiga shambulizi jingine ambalo muda huo huo Yanga anakuja anapata matokeo. Kwa hiyo mimi ukiniambia kwenye hilo eneo walofanikiwa ama wapi walipofanikiwa ni ile pressure ambayo waliiweka kwa Ihefu. Kasi pia iliongezeka kwa dakika kadhaa na ndizo dakika hizo hizo ambazo Ihefu ziliwashinda. Maana yake ni kwamba baada ya pressure, au kwa lugha nyingine ni kwamba Ihefu walishindwa kuhimili pressure kwa Young Africans. Umakini pia wa wachezaji, kuwa na double strikers pia kuna kitu ambacho kiliongezeka.
Unapocheza na Giant Team, maana yake unapaswa kuwa na usahihi wa matendo kuliko kawaida. Fikirini amefanya watu wafikirie namna ya kwenda kulala mapema katika siku ya leo kutokana na kosa ambalo ameweza kulifanya. Targeting ya Fiston Kalala Mayele imeweza kuirasmisha rasmi kile kisasi ambacho wananchi wengi walikuwa wanakihitaji. Ndio maana halisi Kimwaga ya timu kubwa, manake haipaswi kuweza kutengeneza pengine ile mianya ya ukomavu kwa timu ambao wanakutana nao kama ambayo imefanywa na goalkeeper wa Ihefu katika mchezo wa leo.
Of course unapozungumzia golikipa wa Ihefu katika goli ambalo limefungwa leo na Fiston Kalala Mayele, ya unaweza kuhesabu ni kama vile in term kama kwangu naweza kusema ni kama vile bwana mdogo, labda hajawa matured sana.
Kwa maana ya ukomavu.
Yes, kwa maana ya ukomavu, kwa maana ya umakini jinsi ambavyo itakiwa yeye kuweza kuondoa ile hatari ambayo iko pale. Mwisho wa siku mpaka mchezaji anafunga Fiston Kalala Mayele.
Unapocheza na giant team kama Young Africans, kosa moja huenda ikawa ni manufaa makubwa kwao. Tazama kuanzia kabla bao halijafungwa dakika ya 60 na la Fiston Kalala Mayele. Itazame Ihefu ni wapi ambapo alifanya makosa makubwa ambayo Young Africans wakatumia kuweza kupata goli. Utakuja kuangalia ni hapana, ni Ihefu ambao walikuwa wako vizuri katika ukuta wao, walikuwa wanalinda Young Africans, walikuwa wanamzuia Fiston Kalala Mayele ambaye kwangu mimi katika mchezo wa leo ni kama vile amekuwa yani amejiongeza, amekuwa mara mbili. Labda pengine inaweza kuchagizwa kwamba tayari kuna mtu mwingine ambaye akili mwake anajua kwamba yes, une pia ni mzuri, ambaye ni Kennedy Musonda ambaye amesajiliwa katika kikosi cha Young Africans. Tazama pia mtu kama yule anakuwa mzuri sana. Kwa hiyo naweza kusema unapofanya kosa timu kubwa yenye kwa wachezaji ambao ni wazuri lazima atakuadhibu tu. Ndio kile ambacho kimefanyika kwa upande wa Ihefu kupita golikipa wao anafanya save ambayo sio nzuri kwa upande wa Young Africa, kwa upande wa Ihefu. Mwisho siku Fiston Kalala Mayele anaonyesha ubora wake katika eneo la mbali kabisa, anapiga shuti la mbali na mpira unaingia kambani. Kwa hiyo ni moja kati ya makosa ambayo Ihefu leo ameweza kuwatengeneza katika mchezo wa leo. Na maana naweza kusema ukitazama katika kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili dakika 64 ambayo goli kuja kupatikana, hakuwa na kosa lolote kubwa ambalo Ihefu alifanya Young Africans kuweza kutumia kuweza kupata bao.
Yeah, and obvious walikuwa na dakika 64 nzuri sana Ihefu leo, kwa sababu walikuwa na umakini katika kuzuia, lakini hata kucheza kwenye nafasi, kwa sababu kuna muda unaona pamoja na kwamba walianzisha lone strikers kwenye eneo, maanake unajua unapoanza na mshambuliaji mmoja mbele, maanake unatoa nafasi nzuri zaidi kwa opponent kuwa anaanzisha ile build up, kwa maana ya ujenzi wa shambulizi lake yeye kuanzia nyuma, kwa sababu ile pressing inakuwa haipo kwenye kiwango kikubwa zaidi.
Ya kabisa.
Pamoja na kwamba Omari Yanga wamepata matokeo, lakini kuna namna pia mkoba wa mbinu wa mwalimu Nasreddin Mohamed Nabi umepata shida sana kuweza kuunlock ule mnyororo wa Zuberi Katwila katika siku ya leo, kwa sababu Young Africans kuna muda walikuwa wanashambulia sana kupitia pembeni, crosses nyingi, lakini converted rate kwa maana ya uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao umekuwa changamoto kubwa sana. Kwa maana ya Tuisila Kisinda amepata nafasi mara kadhaa, lakini bado ameonekana kukosa utulivu kwenye kiwango kikubwa zaidi. Ni eneo ambalo linapaswa pia kuweza kutizama, ni kwamba wanapaswa kusifiwa mabeki wa Ihefu kutokana na namna ambavyo wao walikuwa wanajaribu kuimarisha zaidi eneo lao katika uzuiaji, ama inawezekana ikawa ni madhaifu pia Young Africans katika namna ya kuweza convert hizi nafasi kwa mabao.
Kwanza Ihefu wanastahili pongezi pia. Yaani licha kwamba wamefungwa, lakini wanastahili pongezi. Kuna ile kauli ambayo watu wengi sana huwa hawaipendi, nikiwepo mimi, kwamba wamekufa kiume. Kufa ni kufa tu.
Hakuna kufa kiume wala kufa nini,
Yaani si kufa kiume, si kitoto, vyovyote vile, kufa ni kufa tu.
umekufa tu.
Na ndiyo kauli ambayo nitaizungumza leo. Siipendi, lakini kuna muda unaiona kama kuna kitu.
Na apply.
Ihefu alicheza na Simba alifungwa bao 1-0. Ihefu alicheza na Azam pale pale Chamazi walifungwa 1-0. Na Ihefu leo wamecheza na
Young Africans.
Young Africans walifungwa bao 1-0. Maana yake ni kwamba wamekuwa ni wazuri sana kwenye masuala ya kimbinu, kuanzia kwa benchi la ufundi la Juma Mwambusi, namna ambavyo wamekuwa wakifanya kazi, lakini pia namna ambavyo wanatumia wachezaji. Tazama leo namna ambavyo kina Juma Nyoso alikuwa na hasa. Ni moja kati ya wachezaji ambao ni wakongwe. Nicholas Wadada, namna ambavyo walikuwa wanacheza, kina Unditi pale katikati, shughuli haikuwa ndogo. Lakini kina Obrey Chirwa, kina Tigere, ambacho Ihefu naweza nikasema walikuwa wanakosa. Ukitazama mchezo wa kwanza ambao ulipigwa kule Highlands Estate, walipata nafasi nyingi sana wakafunga mabao mawili, ila leo tofauti iliokuwa ni kwamba hawakupata zile nafasi clear kama ambazo walizipata kwenye uwanja wao nyumbani. Kuna move ambazo walikuwa wanazipata, niwe mwazi tu, kama ndo mashindano mfano ya kimataifa, umekutana na timu ambayo ina experience ya mashindano, quality pia ya wachezaji wako vizuri, inawezekana leo Yanga angeadhibiwa kwa move ambazo Ihefu alikuwa anazipata, yeah, kutokana na mistake ambazo zilikuwa zinapatikana.
Kutokana na makosa ambayo yanakuwepo kwenye idara ya ulinzi ya
Kuna move moja aliipata, nilikuwa nikamwambia Kimwaga, ule mpira alitakiwa upige juu, ambapo ilikuwa ni eneo la kushoto la Ihefu, wakati huo ni eneo la kulia la Young Africans, lakini mchezaji akalazimisha kupeleka eneo ambalo tayari mchezaji ameshaonekana huyu atapewa mpira, ikawa ni tofauti. Wakati huo eneo ambalo nilimwambia Kimwaga lilikuwa liko wazi. Hilo la kwanza.
Lakini pia kuna mipira ambayo walikuwa wakiipata lakini haikuwa inatumika vile ambavyo inafanikiwa. Walichofanikiwa leo Ihefu, licha kwamba amefungwa, hakunaga kufanikiwa kwenye kufungwa, si ndio? Lakini kuna uafadhali. Walikuwa wanajitahidi sana kwenye kuintercept, na mipira mingi utaona Yanga anapiga pass, Ihefu wanazuia, wanaanzisha mashambulizi. Kilichokuja kwa gharimu ni makosa pia ya mlinda mlango. Ijapo mlinda mlango anastahili pongezi. Kuna moja ilipigwa kipindi cha kwanza, alipiga Bakari Nondo Mwamnyeto.
Yeah.
Ilipigwa cross, alikuwa ni Shaban Juma kitu kama hicho. Ikamkuta Bakari Nondo Mwamnyeto, kaiunga moja kwa moja. Kipa akaicheza, nikasema pale bravo kwa kile ambacho golikipa amekifanya. Kwa hiyo nadhani Ihefu kinachokuja kuwagharimu ni kwamba wanashindwa kuondoka na alama walau moja kwenye viwanja vya Dar, hasa kwa hizi timu tatu ambazo wamecheza nazo. Yaani mechi tatu, timu tatu tofauti kafungwa mabao matatu.
Kabisa.
Ni kitu ambacho nakiona kabisa kwamba sio kwamba umekutana tu na timu chekea wamefunga sio imekuwaje. Yanga mwenyewe aliona kabisa hii mechi akizubaa inawezekana asipate matokeo.
Yes, kutokana na quality kubwa zaidi ambayo Ihefu wao wenyewe wako nayo ndani ya kiwanja. Kuna namna pia Young Africans imeonekana kumisi leo mtu kama Stephane Aziz Ki, Faisal Salum, yani yule namba 10 asilia. Faridi mijongo yake ilikuwa mizuri sana, lakini kuna muda unaona kama yani anashindwa kucheza katika ule ufasaha, hasa nyuma ya mshambuliaji kwenye namna ya kuweza kuchungulia zile nafasi, kutengeneza nafasi kwa mshambulizi kama Fiston Kalala Mayele. Maana yake unapokuwa namba 10 mbunifu, tafsiri yake ni kwamba unatengeneza nafasi kwa ukaribu zaidi, hasa kwa mshambulizi wako ambaye anaonekana. Na leo hii imeonekana kidogo kama kuwa changamoto zaidi. Inawezekana pia kuna majibu ambayo mwalimu atakuwa ameondoka nayo kutokana na hiki ambacho kimeonekana ndani ya kiwanja leo.
Yeah, obvious mi wana kauli moja ya kusema kila timu kupitia kila mchezaji na namba ambayo huwa anacheza inaweza kumtengenezea falsafa yeye kuwa ana play vipi katika eneo la kucheza. Mwalimu ukitazama katika kikosi cha Simba, mtu kama Clatous Chota Chama ambaye kuna wakati pia anacheza kama role number 10, anakuwa na nafasi ya kuweza kutengeneza ama kurahisisha majukumu kwa washambuliaji wengine. Yaani hiyo ndio kitu ambacho kama namba 10 ya Simba Chama, yani ndio kazi yake hiyo, kurahisisha mipira kule mbele kuweza kufunga, kwa upande wa mafuadi kuweza kufunga. Yaani kwa maana akija hata namba 10 mwingine ambaye yupo na tofauti na Chama itakuwa ni ngumu sana, pengine watu wataweza kumiss, labda baadaye akaanza kuzoeleka zoeleka. Ukiangalia kwa Young Africans, mtu kama Aziz Ki kwa siku za hivi karibuni amekuwa ni namba 10 ambayo ina uwezo wa kuamua matokeo. Nikisema kwa matokeo ni that ni mtu ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali kuweza kufunga. Licha ya kuwa ana uwezo wa kufunga mashuti ya mbali, lakini pia amekuwa na uwezo wa kuweza kuchezesha pia timu kwa upande wa striker pamoja na wings wa pembeni kuweza kupenyeza ile mipira. Kwa hiyo unakuja kuona jinsi ambavyo pengine mwalimu atakuwa anakumbuka hivyo. The same pia hata kwa Faisal. Alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye akicheza katika eneo namba 10 anaweza kwa matokeo, anaweza kupiga mashuti ya mbali, anaweza kupiga penetration pass. Mtu kama Farid kucheza katika eneo kama hilo, hutoweza kumuona kama anaweza kuweza kuamua matokeo moja kwa moja. Nikiwa na maana kuweza kupiga mipira mbali ambayo utaingia kambani. Naweza kusema labda ndio kitu ambacho watu watakuwa wamekimiss katika namba 10 ambayo Young Africans kwangu mimi naweza kusema imekuwa ikizoeleka hivyo.